Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka mtaa wa Malimbika uliopo wilayani Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Kama unavyoshuhudia hapa nyuma yangu, changamoto kubwa ya wakazi wa mtaa huu ni barabara. Mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha barabara imechimbika na haipitiki kabisa. Licha ya wakazi wa mtaa huu kujichanga changa kila mmoja kwa nafasi yake na kupata fedha, na wamekuwa wakiweka vijana wa mtaani hapa ambao wamekuwa wana rekebisha rekebisha barabara hapa na pale, na fedha ambazo wamezichanga zatumika kugharamia kifusi ambacho kinashusha hapa ili kuweka barabara sawa, lakini bado haijatosha. Wameelezea namna ambavyo changamoto hizi zinawaathiri kiuchumi, kijamii pia na masuala mengine. Wengine wanasema hata ndoa zao pia zinakuwa shida, kwa sababu kuna wakati mvua zinakuwa kubwa mpaka mwanaume au mwanamke anashindwa kurudi nyumbani kwa wakati akisubiri hali itulie kwenye barabara.
Huku Malimbika tuna changamoto ambazo zinatupa shida kwa kweli na zinatusababishia hata kugombana kwenye familia zetu. Kwa mfano kama hii barabara ambapo haipitiki, kuna daraja pale la Nguva, maji yanajaa juu na chini tayari limeshachimbika. Muda si mrefu ile daraja litakatika. Kero kubwa nyingine ambayo sisi huku wananchi wa Malimbika huku Kigamboni ni maji. Hatuna maji ya DAWASCO mpaka leo. Tuliambiwa mpaka mwezi wa 11 atakuwa mabomba yamefika, lakini mpaka leo hakuna kitu. Hakuna mabomba, hakuna maji, yani hakuna chochote kinachoendelea. Kingine ni huduma ya pale hospitali ya wilaya. Kuna shida pale. Ukienda yani ni changamoto, wauguzi yani hawana customer care nzuri kwa wagonjwa. Mgonjwa kama amelazwa, masharti yao ananyang'anywa simu mpaka atakapotoka. Kuna hizi sindano za bure, hizi chanjo za tetanus. Mara nyingi tunalipishwa hela. Yaani ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kwa sababu hali imekuwa mbaya, watoto hawaendi shule, maji ni changamoto, hatuna maji, hospitali ni changamoto, hata hiyo hospitali iliyopo ambayo tunaenda kutegemea kupata msaada ni changamoto, hawana huduma nzuri, ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la pili.
Unasema barabara inasababisha ugomvi kwenye familia kivipi?
Ugomvi hii barabara inasababisha ugomvi kifamilia. Kwa mfano juzi, kuanzia Jumatano maji yamejaa, barabara haipitiki, watu wanalala kwa mjusi pale juu baada ya daraja ndo watu wanajaa pale wanalala mpaka jana saa 11 alfajiri ndo watu wameanza kusambaa baada ya maji kupungua.
Hapo ugomvi unakuwaje kwa familia?
Ugomvi unakuwa kwa sababu mtu katoka kazini, mwenzie nyumbani anamsubiri, hafiki nyumbani, analala kwa mjusi. Ukitegemea pale kwa mjusi ni sehemu ya baa. Kwa hiyo anahisi vitu vingine kwamba ameenda kufanya starehe, na kati ni shida ni kwamba barabara haipitiki. Kwa hiyo watu wanalala kwa mjusi. Mimi mwenyewe nimeshalala kwa mjusi pale mara mbili.
Sisi wakazi wa eneo hili, kilio chetu kwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba tunamuomba atuhurumie na atusaidie, atujengee barabara yetu kwa kiwango cha lami, kwa sababu kwa sasa tunafanya tu kama tunatengeneza utatuzi wa muda mfupi. Tumejichanga wananchi, tumemwaga vifusi kama mnavyoweza kuona hapa, angalau kupunguza tatizo, lakini tatizo hili liondoke ni vizuri zaidi kwamba ikatiwa lami. Daraja lile lina athari hizo na pia linazuia watu kwenda shule. Kuna mambo mengi, wamama wajawazito hawaendi kliniki. Pia kwa upande wa huku kuna shida pia, watu hawawezi kwenda kwenye ibada kwa sababu ya maji ambayo yanakuwa yametwama hapa. Kwa hiyo shida ni kubwa. Sisi kilio chetu kama wananchi, mtufikishie kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamuomba tusaidie, atujengee barabara hii kwa kiwango cha lami. Asante.
Wito wangu kwa viongozi, kuanzia viongozi wa chini kabisa mpaka wakubwa, maana tumetembelewa na mbunge wiki iliyopita, tumetembelewa na viongozi wa TARURA wote, lakini hawajatoa majibu, hatujaona wakiturejelea kwamba kuona wamechukua hatua zipi. Kwa hiyo kama wakazi wa Malimbika, tunaomba serikali tuangalie kwa namna nyingine, au wadau wengine wa maendeleo kama wataweza kutusaidia pia watusaidie. Sisi wananchi tuko tayari kushirikiana kwa ajili ya kufanya hii barabara ionekane vizuri. Kinachotakiwa tu ni viongozi wenyewe kusimama na kusema sisi tuko tayari. Yaani viongozi wakisema tuko tayari, wananchi na wenyewe wako tayari kusapoti. Ndio maana wengine wako hapa wameshinda. Yaani jana hapa palikuwa hapapitiki, maji yamejaa, hakuna gari kupitika. Wamehangaika, mvua inanyesha, wako kwenye maji.
Kama mnavyoona barabara yetu, tunaendelea kuteseka wananchi wa huku.
Kila kukicha wanafunzi wanatoka shule, inabidi tena wazazi watoke nyumbani waje kuwapokea mabarabarani sehemu ambapo gari inaweza kufika. Lakini pia watu tunashindwa kwenda makazini kwa sababu ya hali yetu tunavyoona. Vyombo vyote vya moto haviwezi kupita ambapo mvua ikinyesha haiwezi kupita. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo tunapitia. Kama mnavyoona hali yetu inavyoendelea hapa, tunaendelea kujichanga wananchi wa huku ili tupate balance ya kupita ili tukafanye shughuli zetu na pia watoto wetu waendelee kwenda masomoni. Kwa zaidi ya hivyo tunashindwa la kufanya, na serikali pia tuangalie kwenye jicho la pili pia.
Kwa majina naitwa Fatuma Yusuf almaarufu kama Mama Talki, ni mkazi wa Kigamboni, mtaa wa Malimbika. Sisi kwa kweli tuna changamoto ya barabara, na hii changamoto ni ya muda mrefu sana. Kama unavyoona barabara haipitiki, bodaboda hazipiti, gari hazipiti. Yaani inafikia hatua mpaka watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya changamoto ya barabara. School basi hazipiti, yani mtu yeyote huwezi kupita. Ina maana mzazi uvuke na maji yanafika humu kiunoni. Uvuke uende ukapokee watoto ng'ambo kule warudi nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la pili, iweze kuturekebishia barabara, tunateseka. Saa nyingine mtu ni mgonjwa anashindwa kwenda hospitali kwa sababu ya changamoto ya barabara.
Edward Merere ni mwenyekiti wa kamati ya ukarabati wa hii barabara mtaa Malimbika. Mpaka dakika hii tumeshaleta vifusi 16 na kila kifusi kinagharimu milioni 300,000. Na mpaka dakika hii tumeshatumia wastani wa milioni 7 na point kwa kazi hii. Kuhusu serikali, mbunge alifika hapa tarehe 12 ya mwezi huu wa 4 akiongozana na mkurugenzi wa TARURA kutoka katika manispaa, akiwa na uongozi na akiwa na engineer wa manispaa. Walifika kuangalia hali halisi ya miundombinu ikoje. Walianzia barabara kuu wakaja mpaka hii ya mitaani. Walikuwa na mwenyekiti. Mwenyekiti alionyesha maeneo yote haya. Mbunge alimhoji TARURA kwamba wanasemaje kuhusu swala hili. TARURA walisema kwamba hawana fungu. Baada hapo mbunge aliahidi kwamba yeye atakwenda kulifanyia kazi, na aliahidi hiyo tarehe 12 kwamba kuanzia Jumatatu na Jumanne angeweza kuleta mrejesho, lakini mpaka dakika hii mrejesho wa mbunge hatujaupata. Pamoja na hilo, wananchi wana sikitiko kubwa kwa sababu tokea wakati wa mbunge hajafika kuangalia kinachoendelea huku, japo kama alitoa go ahead ya wananchi kwenda na hii kazi. Hata hivyo, kuna swala la diwani
Mbunge alisemaje mara mwisho mpaka anaondoka?
alisema kwamba baada ya kuangalia hii kazi ataangalia cha kufanya yeye kama mbunge, na angeleta mrejesho kuanzia Jumatatu ambayo ingekuwa ni tarehe 15. Tarehe 15 16 alitemea kuleta mrejesho, lakini mpaka dakika hii hajaleta mrejesho.
Watu wa TARURA walisemaje?
Alisema hawana fungu,
Hawana fedha.
hawana fedha.
Kwa hiyo alisema muendelee kujichangisha tu wenyewe au?
Ya, ndio.
AyoTV imemtafuta meneja wa TARURA wilaya ya Kigamboni, Engineer Godfrey Bwire, na ametoa ufafanuzi kuhusiana na swala hili.
Barabara ya Vumilia Ukooni Malimbika
Ndio.
ni moja ya barabara zetu ambazo zina changamoto kubwa ya maji kujaa barabarani kutokana na mvua kubwa zilizonyesha na zinazoendelea kunyesha.
Ndio, ndio.
Lakini katika hiyo barabara wananchi wamejiorganize, wakachanga, wakaleta vifusi pale, lakini vile vifusi wanaleta katika kipindi ambacho si kizuri, ni kipindi ambacho kina mvua nyingi sana.
Sawa sawa.
Kule borrow pit, kwa maana wanakochukua vifusi, ambako huwa tunachukua vifusi, tayari kile kifusi kimeshaloa, alafu naleta mahala ambapo tayari kuna madimbwi yenye maji mengi sana,
Ndio. Mm.
kiasi kwamba unatengeneza tope pale.
Ndio.
Sasa sisi tulifika tukashauri kwamba kwa kipindi cha sasa hivi huwezi ukaleta kifusi ukaweka kwenye maji, utakuwa unatengeneza tope.
Ndio.
Njia sahihi ya sasa hivi kufanya ni kuchimba mtaro angalau kupunguza haya maji kuyatoa. Mvua zikitulia, tulete mawe tuanze nayo chini hapa, kwa maana ya kuweka kwenye hili dimbwi na kisha tulete vifusi.
Ndio. Ndio.
Lakini changamoto kubwa ya ile barabara ni watu wamejenga njia za maji.
Mm. Mm.
Kama ulifanikiwa kufika kule ambako, maana mwanzoni sisi Kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa tulishirikiana tukashauri tukachimba ule mtaro wa kwenda kule chini.
Ndio.
Ingawa sasa hivi pia wananchi wamekuja wakaongeza pia mitaro mingine pale na ule mtaro kuongeza tena kuendelea kule, lakini kule downstream kule kama umefanikiwa kufika kule, kuna gari imekwama kule,
Na nimefika ya nimeikuta.
na ile gari ni kwa sababu yule bwana alikuwa anatumia ile njia kwenda kwake. Sasa unaona ni namna gani watu walivyojenga kwenye njia za maji.
Naambia iko karibu wiki nzima pale.
Ina zaidi ya wiki moja, sababu tangu tumepita kule sisi wakati tumeenda kuona hiyo changamoto,
Ndio. Mm. Ndio.
wiki mbili zimepita sasa hivi, lakini kwa sababu mvua ni nyingi kiasi kwamba maji ni mengi sana kwenda kule downstream ambako kuna makazi ya watu pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata tunapokuwa tunafanya hizi shughuli, lazima ufanye shughuli hizi kwa ufanisi mkubwa, kwa maana kwamba usilete changamoto nyingine kwa wakazi wengine, hasa walioko downstream.
Ndio.
Lakini jitihada ambazo zinafanywa na wananchi ni nzuri, kwa maana ya kuhakikisha barabara inapitika, lakini sisi pia kama TARURA kuna bajeti ya mwaka huu wa fedha, kwa maana ya mwaka wa fedha ujao wa 24/25 tumetenga fedha kwa ajili ya barabara ya Vumilia Ukooni Malimbika pamoja na barabara ya Vumilia Ukooni Tasafu.
Mm. Ndio. Ndio.
Ni barabara zote ambazo tumezitengea fedha, na sasa hivi bajeti yetu kwa maana ya Wizara ya TAMISEMI inasomwa bungeni, ambapo tunategemea kwamba ikishamaliza kusomwa tutaruhusiwa kuanza hizi kazi, lakini ni subject na hali ya hewa kukaa vizuri.
Ndio.
Kwa sasa hivi kuna baadhi ya maeneo huwezi ukafanya kazi, na ili ufanye kazi ambayo ina ufanisi mzuri na kazi ikaonekana, lazima ifanyike katika kipindi kizuri.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tunaendelea kumaki, maana barabara sio hizo tu zenye changamoto hiyo, ni barabara nyingi sana, ila zile kazi ambazo zinaweza kufanyika, kwa maana kuchimba mitaro, kutoa maji, zinafanyika.
Ndio, ndio. Ndio.
Hata leo hii tulienda barabara ya Kibugumu shule pale chini,
Mm.
watu ambao wako downstream wamezingirwa na maji, lakini kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa na mheshimiwa diwani wa Mji Mwema
Mm.
tumewaelekeza na mtaro umechimbwa pale. Lakini kitu ambacho wananchi wale ambao wako downstream walichokisema, ule mtaro ukiendelea kukaa bila kujengewa, maana yake utakuja kuharibu nyumba zao.
Mm.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tunalichukua sisi kwa sababu ni mita 200, tutaziweka kwenye bajeti yetu ili baadaye tujenge ule mtaro ili usiathiri watu walioko downstream.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiongozi, shida kubwa ni barabara,
Mm. Ndio.
njia za maji kuwa zimejengwa. Kwa hiyo maji yanakosa njia, yanalazimika kupita barabarani na saa zingine kutwama, hasa maeneo ambayo yana madimbwi au yenye mashi.
Mm.
Yani kwa sababu unajua barabara zetu hasa kwa upande wa wilaya ya Kigamboni zinasafa sana hizi heavy trucks, heavy vehicles, kwa sababu vifusi vingi vinatolewa huku vinapitishwa kwenye mabarabara yetu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna changamoto kubwa sana, na unakuta wanapita katika barabara, baadhi barabara ambazo kila siku ni hizo hizo, unaona, kwa maana ya malori makubwa haya ambayo yanazidi tani ya zile barabara zetu.
Mm. Kwa maana ya malori ya makubwa. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo zinakuwa zinatengeneza madimbwi hayo ambayo na ukilinganisha na hizi mvua zinazoendelea kunyesha, kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana.
Mm.
Lakini tumetenga fedha kwa ajili ya barabara hizo mbili na sio hizo mbili tu, kwa maana ya mwaka wa fedha ujao ni barabara nyingi ambazo tutarekebisha maeneo yote ambayo yameonekana yana changamoto, lakini tunaendelea pia kupita katika maeneo tofauti tofauti kubaini maeneo ambayo yani tunaweza tukachimba mitaro kutoa yale maji, na maeneo ambayo yamekatika kabisa tunaweka mawe kwa maana ya kurudishia kwa kushirikiana na mkurugenzi, na tumefanya kazi nzuri, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya barabara ambazo tayari tumeshazihamaka na tumeshatengenezea bajeti yake na tumeomba fedha, na hata leo tumeongea na mheshimiwa mbunge pia ametupa maelekezo mengine mazuri tu.
Mm. Mm.
Na lengo ni nini? Lengo ni kurescue baadhi ya maeneo ambayo inawezekana kurekebishika kwa muda huu, wakati tunasubiri angalau hali ya hewa ikae vizuri, turekebishe barabara zetu na ziendelee kutumika vizuri.
Okay. Kwa hiyo ujumbe hasa kwa wananchi, ina ujumbe wako kwa wananchi sasa ni upi?
Kwa hiyo nguvu ya wananchi, ujumbe wangu kwa wananchi ni waombe wao wavumilivu kwa kipindi hiki. Hali ya hewa ikishakaa vizuri, tutatengeneza barabara hizo. Uzuri barabara zote ziko kwenye bajeti hizo ambazo wamezisema, kwa maana Vumilia Ukooni Malimbika pamoja na Vumilia Ukooni Tasafu ziko kwenye bajeti yetu ya mwaka wa fedha 24/25, na tutarekebisha maeneo yote, kwa maana ya kutengeneza maeneo yote ambayo ni korofi, tutarekebisha na zitapitika vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu.
Mwananchi mmoja, ndio. Mwananchi mmoja kwa wakati nazungumza na wananchi akasema tuambiwa na TARURA kwamba hakuna mafungu ya kutengeneza barabara. Una kitu gani cha kusema kuhusiana na hili?
Si kweli wananchi wanaweza, mtu anaweza akaamua ku exaggerate maneno, lakini si kweli kwamba hatuna mafungu.
Ndio. Mm.
Sisi tunatenga fedha, tunafanya hizi kazi financially. Katika kila financial year unakuta kuna fedha inatengwa kulingana na barabara kukidhi vigezo. Hiyo barabara ni moja ya barabara zilizokuwa zimekidhi vigezo na kupangiwa fedha kwa maana ya mwaka wa 24/25. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, hata ukija ofisini kwetu tutakuonyesha makabrasha ya bajeti ya 24/25. Hizo barabara mbili zipo na tumezitengea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wasi exaggerate maneno kwa maana kwamba eti fedha hamna. Hapana, tumetenga fedha kwa ajili ya, lakini hatuwezi kutengeneza sasa hivi kwa sababu kwanza bajeti haijapita bungeni, na licha ya bajeti kupita bungeni bado hali ya hewa haijakaa vizuri kwa maana ya kutengeneza kwa ufanisi zaidi.
Nakushukuru sana. Ungejitambulisha majina na nafasi yako.
Naitwa Engineer Godfrey Bwire, ni meneja wa TARURA wilaya ya Kigamboni.
Shukrani sana.
Karibu.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Malimbika, mtaa uliopo wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.